سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، يقول عبد الفقير ابن مبارك حسن ابن عبير الشيرازي رحمه الله في كتاب مدارك العلا شرح تبارك ذي العلا. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni fursa nyingine tena ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ili tupate kupulikiza nasaha zilizo na hikma na busara katika kutengeza mustakbali yetu, katika kutengeza maisha yetu ya baadaye. Anasema musannif wa kitabu hicho cha Tabaraka Dhul Ula, anasema: laqad ana at-tazawwud in aqalla wa akhdhu al-hadd min baqi ash-shababi fa uqba kulli shay'in nahnu fihi min al-jam'i al-kathif ila ash-shatat wa ma usnahu min hilmin wa hirmi yuwazza'u fil banina wa fil banati wa fi man lam nu'ahhiluhu bifalsin wa qimatu habatin qabla al-mamati wa tansana al-ahibbatu ba'da ashri wa qad sirna 'idhaman baliyat ka'anna lam nu'ashiruhum biwuddin wa lam yaku fihim khillu al-muwati. Laqad ana tazawwud in aqalla wa aqdhu al-hadd min baqi ash-shababi. Katika abiyat za mwisho mwisho ambaye tumekomea, musannif mwenye Tabaraka alisema ya kwamba laqad ana tazawwud, hakika imewadia wakati ya mtu kuchukua zawadi ya kwenda katika safari ambayo ni safari ndefu sana. Inaqalla, kama kweli sisi ni watu wenye utu, kama kweli sisi ni watu wenye kutumia akili zao vizuri, basi imewadia wakati. Jamvi tayari linaanza kukunjwa, mchezo tayari inamalizika, tayari kiwanja imekusha kuwa ni ndogo sana kwa mwanadamu huyu kuchezea chezea juu yake. Sasa imefika wakati ya kwamba aanze kujitayarisha, maanake wakati wowote tu enda akatumiwa tikiti, tena tikiti moja one way ya kwenda katika safari hiyo. Sasa laqad ana, tunafahamu nini tunapoambiwa laqad ana, imekusha kucha. Sasa ni nini? Ni harakati. Kukisha kucha asubuhi, kila mmoja anafanya nini? Anakimbia mbio kwenda kutafuta riziki, sawa? Sasa katika safari ya kwenda akhera, mwenye Tabaraka anasema laqad ana, imekusha kucha, imekusha adia, imekusha karibia. Kwa maana ya kwamba umri tuliokuwa naye sasa.
Ni fupi sana. Sahali sahali ya wale wazee walikuwa ikitokea kifo, yani ni nadra sana huyu mzee amevuta umri. Lakini leo angalia katika ahwali zetu, vijana wadogo wanakufa kwa umri wa miaka 10, miaka 20, 30, 40. Nini hiyo? Laqad ana tazawwud, imewadia wakati watu wanaanza kwenda sasa kwa umri wa miaka 10, 20, 30. Hili zoezi la kifo zama hizo ilikuwa inatokea baada ya miaka kadhaa, tena mmoja. Lakini leo tunaanguka wangapi? Kwa siku tunaweza kuanguka zaidi ya watano. Nini hiyo? Laqad ana atazawwud, imewadia wakati kwamba sasa kila mmoja atanabai, kila mmoja aangalie kwa kina mahesabu zake, afanye vizuri. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, chukua rekodi ya vitendo vyako toka kupambaukiwa hadi jioni yako, mangapi umeyafanya. Yule mfanyibiashara hodari huwa na nini? Ana kijitabu, kila siku anaandika faida na hasara iliyopatikaniwa. Sasa haya ni katika masala ya nini? Masala ya dunia. We katika masala ya akhira, chukua hisabu yako kadhalika, angalia, kwa sababu bali linsanu ala nafsihi basira. Angalia kwa kina yale uliyoyafanya, kwa sababu mwanadamu mimi na wewe, Mwenyezi Mungu anasema balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu kuhusu nafsi yake yeye ni mjuzi sana, anajua vizuri sana yale ambaye anafanya fanya, sehemu ambaye anapita pita, yeye anajua vizuri sana, maneno anayetamka tamka anajua vizuri, ana kumbukumbu nzuri ya zile ambazo yeye mwenyewe anafanya. Sasa hayo ambayo mimi na wewe tunafanya tuyachukulie mahesabu. Wewe kuwa na checklist yako wewe mwenyewe tu, jiwekee X peke yako tu bila kuambiwa na mtu, kwa sababu wewe unajua kwamba ile ilikuwa ni kitendo ambayo haifai, wewe ndio ulifanya, hukulazimishwa na yoyote. Laqad ana atazawudu in aqalna, anasema mwenye tabaraka kwamba imewadia wakati ya kuchukua zawadi. Na zawadi tuliyosema hapo, tumesema ni zawadi gani? Inna khaira zadi attaqwa, zawadi iliyo bora ni kitu ya kumcha nani? Ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alaika bitaqwa Allah in kunta ghafila yatika bil arzaq min haythu la tadri fakayfa takhafu al-faqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayr wal hut fil bahri. Anasema mshairi, alaika bitaqwa Allah in kunta ghafila, kama umeghafilika na mghafala iliyoko iliyokuzingira katika dunia hiyo, ukawa huna wakati ya kumcha Mwenyezi Mungu, ukawa huna wakati, huna nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anatukumbusha shairi, anasema alaika bitaqwa Allah, jilazimishe kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasadikisha katika hadithi yake akisema kwamba la ittaqullah haythuma kuntum wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Sasa zawadi tunaizungumza hapo ni khairu zad, ambaye ni nini? Ni taqwa. Ndiyo mwenye tabaraka anasema laqad ana tazawudu, imefika wakati ya kuchukua hiyo zawadi, kwa sababu safari tena haisubiri tena. Madakika na masaa na masekunde ya safari hiyo imekwisha. Sasa ni wewe kupokea tu tikiti yako na kuondoka tena hata bila ya kuaga, kwa sababu wengi hatuagi, Wengi hatupate nafasi hiyo ya kuaga, inakuja ghafla. Almautu yati baghtatan fajatan, inakuja ghafla. Aliamka asubuhi hiyo akafanya yake moja mbili tatu, lakini baada tu ya jua kupinduka kidogo, basi tukapata taarifa za habari ambazo ilikuwa ni breaking news kwamba fulani bin fulani amekusha kutuaga, bila ya sisi kumwaga. Yeye ndio alituaga mapema, alitupungia buriani, sisi hatukuona. Alituambia bye bye na sisi hatukuitikia bye bye yake. Laqad ana atazawudu in aqalna, kama kweli tuna akili timamu, akili nzuri, basi hii ni fursa nzuri ya kuanza kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupiga hatua za nyuma nyuma na kurejea katika sirati mustaqim, njia ambayo tuliiacha, njia ambayo tulikwenda jongo naye. Laqad ana atazawudu in aqalna wa akhdhu alhadhi min baqi shabab. Na hii ni umri iliyobakia ya ujana hiyo. Hii ni umri ya kupatiliza, hii ni umri ya kuchukua fungo, kwa sababu umri baada ya hapo tena haitakunini, haitakuonea huruma. Umri ya uzee inapokuja inakukamua, inakamua nguvu zako zote, inakamua na mifupa yako, inakamua na nyama yako, inakamua na bongo yako, inakamua na harakati zako. Unakuwa tena wewe ni hovyo. Huwezi hata kuswali tarawih hapa na rakaa 10, huwezi. Unakuja pale unakaa kwa kiti pale, unaona watu vile wanavyoswali wanapata thawabu, wewe umekaa tu pale maskini ya Mungu. Wallahi kuonyesha hiyo thawabu bure, hata mimi na hata kujikokoroza kokoroza, jamaa, wacha nikae hapo kwa safu, wapi pia nguvu hakuna. Wa akhdhu alhadhi fi min baqi shabab, hiyo baki ya umri ya ujana, hiyo sio umri ya kuchezea. Hii ndio rasilimali ya mwanadamu, hiyo ndio capital ya mwanadamu. Unapochezea rasilimali inakuwa namna gani? Biashara inaanguka, sio? Sasa rasilimali ya mwanadamu ni hiyo umri yake, na hususan hiyo umri ya ujana. Wa akhdhu alhadhi min baqi shababi, anasema mwenye Tabaraka, fa uqba kulli shay'in nahnu fihi min aljam'i alkathifi ila alshatati wama huznahu min hillin wa hirmin yuwazzau fil banina wa fil banati. Anasema mwenye Tabaraka, fa uqba kulla shay'in nahnu fihi min aljam'i alkathifi ila alshatati. Uqba, mwisho ya kulla shay'in nahnu fihi, ya kila kitu ambaye tuko ndani yake. Tuko ndani ya nini? Ya dunia, sio? Basi mwisho ya hiyo dunia. Tuko wapi? Tuko katika starehe ya dunia. Basi mwisho ya starehe hiyo ya dunia. Tuko wapi? Tuko katika neema na vizuri vizuri vya dunia hiyo. Basi mwisho ya neema ya vizuri vizuri ya dunia hiyo. Ndio anasema mwenye Tabaraka, fa uqba kula shay. Tuko katika nini? Tuko katika ahwali nzuri, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Unaamka buheri wa afya, siha yako nzuri, huna tatizo, huna mgogoro yote na siha yako. Fahamu ya kwamba hiyo siha haina mwisho. Unaamka alhamdulillah, hela zako mfukoni zimetulia tuli, katika akaunti yako haitikisiki, imetulia Basi hizo hela uqba kulla shay'in nahnu fi, hizo hela ina mwisho yake, hizo hela ina mwisho yake. Utazificha hapo katika wale tutakwenda naye kaburini, la hasha wakala, hatutaruhusu hata senti 5 yako. Gudu pesa le kamto oguro somo shuruna ina fi dukani ya tulo oguro bi shuruna gidam jama gurush de gayam burgu magina fa nazar gidam na sawa na fa uqba kulla shay'in nahnu fi, basi fahamu ya kwamba kila ulicho nacho uelewe tena kwa uzuri sana kwamba ina nini, ina mwisho. Siha yako ina mwisho, sawa? Neema ulizo nazo ina mwisho, sawa? Kula yako ina mwisho, kunywa yako ina mwisho, mavazi yako ina mwisho, mazingara mazuri iliyoko ndani yake ina mwisho, sawa? Majumba yako na magorofa zako sijui na magari zako, kila kitu ina mwisho. Fa uqba kulla shay'in nahnu fihi min aljam'i alkathifi, kutokamana na mkusanyiko nyingi hiyo. Amekusanya kusanya mtu, sawa? Anataka awe na maploti nyingi nyingi tu, sawa? Potelea mbali na ni halali sio halali, ya kudhulumu sio hii, hajali. Madamu yeye madamu yatapata basi, kesi tutafanya baadaye. Sasa amepokonya huko, sawa, ameibia huko, amedanganyana huko, huko akajifanya yeye ni mjanja, huko akajifanya yeye ndio mkurugenzi. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kusanya, aonekane kwamba yeye ndio ana nini, ana nyingi sana katika mji huo, watu wote wamuinamishie kule. Sabida fi magurushi wilan kabisa, hela zenyewe hata hazionekani. Kwa nini? Kwa mwili yake, kwa nafsi yake. Unajua sisi wengine tuna mabahili, tuna ubakhili mpaka kwa nafsi zetu. Roho naomba ya Ramadhan de ogwa kullugu masumawiti sabike twende ati anafanya budget. Budget gani? Sawa. Hata maji yaliyochanganywa na sukari, wacha rangi, yaliyochanganywa na sukari kulu no mafi. Sasa hizo uqba kulla shay'in nahnu fihi min aljam'i alkathifi ila shatati, kutokamana na ni mkusanyiko mkubwa, unalimbikiza tu, unachukua hapo, unachukua hapo, unachukua kila bakana fi zakatul fitri ojere roini no ushu zakatul fitri miski tamakini oroshu zakatul fitri miski ta loble oroshu zakatul fitri fi miski ndio mtindo. Hakuna nini? Hakuna kutosheka. Kalasa nogota hii nyumbani basi kalasa mafi. Wazi mafuta hamna. Oh ya kwa michi mfuko na. Hakuna nini? Hakuna qanaa. Hakuna kutosheka. Na tabaan hiyo tumbo ya mwanadamu haitosheki. Sina kula kila siku. Wala fi yom bana leka mkalasa ya shabana. Fi ma fi musu. Sasa fahamu kwamba ishibi, lakini kuna shibisho yake moja tu. Turata turbade ya baamla bishibu badna dendi, na siku hiyo atakuwa ameshiba. Siku hiyo atakuwa ameshiba. Anasema mwenye tabaraka, fa uqba kulla shay'in nahnu fihi min aljam'i alkatifi ila shatati, mwisho ya kila kitu ile ambayo sisi tumekusanya kusanya inakwenda ikimalizika. Dunia itamalizika, magari yatamalizika, majumba yatamalizika, mali itamalizika, nini, taja chochote kile, ila shatati inakwenda ikimalizika.
Imepelekwa scrap, imekuwa nini, imetengenezwa jiko, mwisho wa jiko ikatoboka, khalas. Sawa. Wewe utakwenda kutoa vita huko, watu ule kan gari tababata hii mote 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 gata jiko hakuna, ila shatati imekwisha. Fauqba kulla shay'in nahnu fihi min aljam'i alkathifi ila shatati. Siha ilikuwa nzuri sana, jamaa alikuwa hana tatizo yoyote, sawa. Lakini sasa ndio huyu hawezi kupumua vizuri, hawezi kutembea wima, hawezi kula, matongo zake ndizo za kuhesabu. Sasa hali zake imebakia historia tu, anatungia watu historia. Zaman kan kana na fulani kan madiku, hiyo kan imekwisha huko, ismu kana ilikuwepo, sawa. Kwa maana gani? Hiyo ni nguvu zako, hiyo siha yako, hizo zako zilikwisha. Min aljam'i alkathifi ila shatat, inakwenda ikimalizika. Sasa usijivune, usipige na kifua, usijigambe, una lolote. Wewe ni maiti mtarajiwa, sote hapo ni maiti watarajiwa. Sikia hivyo hivyo, kwa uchungu na kwa utamu na kwa kufurahia, lakini sote ni maiti watarajiwa. Tunatarajiwa wakati yoyote tu. Ikipigwa simu hapa, basi tunafanywa maiti rasmi, tena sio wa kutarajiwa. Huyu amekusha kuwa. Fauqba kulla shay'in nahnu fihi min aljam'i alkathifi ila shatati. Anasema mshairi ya kwamba lidu lilmauti wabnu lilkharabi fakullukum yasiru ila tababi. Lidu, zaeni ili mfe. Sawa, zaeni ili ekithirisha. Jojo rima kamsa, jojo rima taashara, weledu yala Kibra tamam di mzima, lakini kitabu tagu weledu na alfilkeja soshino keja mutu. Sawa, tamugu weledu keja fadulini ya tagu weledu keja mutu. Lidu lilmauti wabnu lilkharabi, na jengeni ili baadaye ije iwe ni gofu. Jengeni ili baadaye ili ije iporomoke. Pandisha gorofa unataka ngapi? Ya uvunje rekodi Kibera obara ya adu gorofa kam gorofa ashara Kibra hii mambo zote. Hamna mwingine aliyopandisha gorofa 10 hapa Kibera, ni yeye peke yake. Lakini ndio inabakia, haibaki. Siku miongoni mwa masiku itaporomoka tu. Wabnu lilkharabi fakullukum yasiru ila tabaa. Anasema mshairi ya kwamba nyote sote yasiru ila tabaa, tunakwenda kumalizika. Yule mwenye umri inayoongezeka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman nu'ammiruhu nunaqisuhu fil khalqi, na kila yule ambaye tunamzidishia zidishia. Amemaliza 2024 akasherekea, akakatia nini, akakatia nini na keki ile ya birthday party akakatia. Imekuja 25 ikapita tu hivi tu kama vile kufumba na kufumbua, akakatia na keki. Sawa? Lakini hiyo birthday party itaendelea. Siku moja hakutakuweko na birthday party, bali itakuweko na death day party. Sawa? Kwa sababu Ndiyo system, ndiyo uslubu ambaye sisi tumeumbwa katika dunia hii. Lido lilmaut. Anasema
Mwenyezi Mungu, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye biyadihi almulku, katika dhati yake kunako ufalme, ufalme wa mbinguni na ardhini, ufalme wa mashariki na magharibi, ufalme wa kaskazini na kaskazini, ufalme ya juu na chini ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasrifuha kaifa yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifanya, anaitumia namna anavyotaka ufalme wake. Fa'alun lima yurid, Mwenyezi Mungu ndio yule ambaye mwenye kufanya chochote analotaka kufanya bila ya kuulizwa. La yusalu an shay'in wa hum yusalun. Haulizwi Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa nini, mbona safari hii Ramadhani umekawia, umekawia mvua na Kibira watu wana nini, wanateseka.
cheka, hata ulizo Mwenyezi Mungu. Bali mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma tazalu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'alu an arba'in, an umrihi fima afnahu, wa an shababihi fima ablahu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, wa an ilmihi madha amila fihi. Mimi na wewe na sisi tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyama. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hataachwa mja kupiga hatua japo kuwa moja, isipokuwa kabla hujapiga hatua moja katika kisimamo hicho cha kiyama, yusalu, ataulizwa mja, hata yusalu an arba'in, mambo manne. Jawabu sahihi inatakikaniwa kutoka kwangu mimi na wewe. Hamna kudanganyana hapo, hapana. Hutakwenda kutoa porojo yako pale eti wewe ulikuwa ni hodari wa kuzungumza na utageuza geuza mazungumzo, hapana. Maswali manne hayo yanatakikaniwa jawabu sahihi, na kila mmoja atatoa jawabu sahihi, kwa sababu amali ya huyu mwanadamu imesajiliwa, imehifadhiwa na malaika hawa, viumbe watukufu hawa wasiohongwa hawa, hamna rushwa wanayekubali, hapana. Sasa wewe kanusha kanusha, utatolewa ripoti yako kamili, halafu utakuwa wewe umezungumza uongo siku ya Kiyama. Hiyo pia ni adhabu nyingine, wewe utakuwa umejiongezea. Unakwenda kuzungumza uongo yawm al-qiyama, sadite kura kama sitamasarapa ni amta kiyama. Hiyo itakuwa ni jarima nyingine umefanya. Sasa mwanadamu yusalu an arba'in, ataulizwa mambo manne. An umrihi fima afna. Sikiliza kwa makini. Ya kwanza, umri ya huyu mwanadamu, fima afnahu, alimaliza vipi umri yake? Toka hapo baada ya kubalighi, ulicheza chezaje mchezo yako? Ilikuwa ni kuvunja mbavu na kifo inakuja, ama ilikuwa ni vipi? Kwa sababu wengine naam, ilikuwa ni msemo wetu sawa, vunja mbavu kifo inakuja, sio? Maana kifo ikija ikupate wewe hauna mbavu, tayari umekwisha kuvunja katika nini? Katika ujana wako. Uendazimu wallahi. La budda ya sugidam katika asule. Sawa? Lakini nafsi inakwambia vunja kasru la budda. Sawa? Sasa wewe unaipindusha pindusha, unaizungusha zungusha, sawa, unainua inua, sijui unapeleka mbele, sijui nyuma, na mitindo hizo sio? Ziko nyingi tu ya dunia yetu ya leo, sio? Ukikata sulba sulba de kigata, maana sulba de mapagauli na musi ana bigata.
Sasa utaulizwa an umrihi fima afnahu, hiyo umri ulipoteza namna gani? Ulitumia, ulimaliza maliza umri yako vipi? Hiyo umri ilikuwa ni amana, hiyo umri ilikuwa ni neema. Tumesema hapo ndio rasilimali. Sasa wewe ulichezea rasilimali, sio? Basi fahamu ya kwamba biashara imenini, imeharibika katika maisha hiyo ya akhira. Umenini, umepoteza, umeharibu biashara. Tijaratan lan tabur, umeharibu hiyo tijara. An umrihi fima afnahu wa an shababihi fima ablahu. Ataulizwa mwanadamu, mimi wewe na sisi, swali ya pili, shababuhu fima ablahu, nguvu za ubarobaro, nguvu za ujana, ulimaliza maliza vipi? Ile nguvu ya ujana na ni nguvu ambayo inatakikaniwa sana katika nini? Katika ibada ya Mwenyezi Mungu, katika kusukuma gurudumu ya dini ya Mwenyezi Mungu. Wewe ulipeleka wapi? Katika wale watu saba watakayekuwa chini ya kivuli ya arshi ya Mwenyezi Mungu, mmoja wao ni shabun nashaa fi ibadatillah, shabun nashaa fi ibadatillah, shabun nashaa fi ibadatillah. Barubaru, yule ambaye amekulia ubarubaru wake katika nini? Katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ataulizwa mwanadamu an shababihi fima abla, ataulizwa huyu mwanadamu an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, ataulizwa hela zake toka senti 5 ya kwanza ulioanza kushika katika dunia hiyo, min aina iktasabahu, ulipata pataje? Nani alikupatia hiyo ndururu hiyo ambayo ulianza kumiliki hiyo? Nani alikupatia? Ilikuwa ni halali ama ni haramu? Utaulizwa Min aina iktasabahu, nyingi tumetumia, nyingi tumepata kwa kuiba, sio? Nyingi tumepata kwa kudhulumu, sio? Nyingi tumepata kwa kuwajeruhi watu, sawa? Nyingi tumepata kwa kuwapiga watu makabari, sio? Basi tutaulizwa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Baada ya wewe kupata hiyo senti 5 uliyopata ya kwanza, ukaitumia kwa njia gani? Sisi matumizi yetu inafahamika, sio? Tamani kwambia na pesa sio shida, sawa? Shida ni nini? Shida ni unaona hiyo matumizi, angalia sana hiyo matumizi. Shukuru, alhamdulillah, umepata neema kwamba kwako hela sio shida, sawa? Lakini kizungumkuti kwako ni nini? Ni matumizi ya hiyo hela, unatumia tumia vipi? Utakwenda kuulizwa wa fima anfaqaha wa an ilmihi madha amila fihi. Ataulizwa kadhalika mwanadamu, mimi wewe na sisi, elimu yako ambaye Mwenyezi Mungu alikupatia bure bulashi, ulitumia hiyo elimu yako vipi? Sawa? Sasa Mwenye Tabaraka anasema fa uqba kulla shay'in nahnu fihi min aljam'i alkathifi ila shitati tazawadu lilmauti zadan faqad nada almunadi arrahil arrahil. Anasema mshairi ya kwamba tazawadu, chukua zawadi hiyo kwa ajili ya safari hiyo, kwa ajili ya umauti. Tena zawadi barabara, zawadi nzito, kwa sababu safari hiyo ni ndefu. Faqad nada almunadi, amekusha kunadia mwenye kunadia kwamba safari imekusha adia. Law kana libni adam wadiyan min dhahabin labtagha ilayhima thalitha.
Tunasahau kuchukua zawadi ya safari hiyo, lakini tuna nini? Tunapigana, tunauana, tunaudhiana, tunakatana, tunafarikiana kwa ajili ya kukusanya vya dunia. Sawa? Basi huko kusanya ya dunia haimtoshelezi yoyote. Hakuna mwenye kutosheka. Kila anayepata anataka kupata zaidi. Sawa? Mshahara zaidi kan 20,000. Kan wosul tu 30 wallahi kan mata kan bikun kwes. Wosul 30. Kan wosul 30 binadum ya wai wai de gal wallahi mshahara de sade ya wosul kam, ya wosul ma'iyya de ya sade wosul kam, ya wosul 30. Alba hisab tai fini fi 45 ini. Sawa? Amepata room mbili tatu ya matope. Kankana nzidi ni zile tan tinin 40. Juatin taide kankana nzidi tan 40 kan bikun kwes. Sawa? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kana libni adama wadiyani, laiti mwanadamu angalikuwa na jangwa, kiwanja kikubwa hiyo, wadiani, jangwa mara mbili, kwamba hiyo ni nini? Ni ekari ya huyu binadamu, kila mmoja akapatiwa na jangwa mara mbili, ni milkia yako. Tena mina nini? Min dhahabin, jangwa ambayo limetandikwa ni jazo lake ni nini? Ni dhahabu mbili. Unaonaje ukipata hiyo imekwisha basi eh? Unaonaje ukipata hiyo? Mtume anasema la hasha wakalla, binadamu huyu hatatosheka. Labtagha ilayhima thalitha, angalitaka na ongezewe na ya tatu. Jangwa mbili mzima yote imetandazwa na dhahabu. Akiwa nayo huyu binadamu atataka na apatiwe na ya tatu, kwa maana ya kwamba wanadamu washibi. Tumesema hapo mchanga ndio ita nini, ndio itashibisha hiyo tumbo yake. Angalia hajmu, angalia ukubwa ya hiyo tumbo. Tumekwisha kuiona tumbo, sentimita yake ni ngapi? Sawa? Nenda ukafanya hiyo research, kaipime. Chukua rula, pima tumbo yako, urefu na upana wake. Sawa? Alafu angalia quantity ya chakula ile ambayo inaingia hapo ni kiasi gani. Sawa? Haizidi nusu kilo. Haizidi nusu kilo. Lakini ukitaka kula ile ulaji ya kikafiri, na jamaa mmoja anamaliza boksi ya kilo 2 ugali. Ndiye akulu kafiri. Tapi luku maboksi wai bima takul tabani. Tena saizi utabani umagi nafas kwes. Sa akil amla nola man fugoro ko wina. Tarawih giseli tarawih magiseli. Sasa angalia vyakula hivyo kwa Ramadhani bwana, usivimbize sababu ya tumbo haitashiba. Ati anazo shilu akile shonare jande kanhar buari taidi. Haitashiba. Itakusababishia tu madhara tu. Tabijatu jinanas fi tarawih ama na to tarawih taru gamlo yom taulan so yom taulan de anas saman motu. Lakini baada ta yom ta tinin ma talata anas khalas nom bus. Sare safa arba naam kura nagala 4:30 naam 4:30 3 4:30 3 anas khalas mon gi kiti Ndio bardato mo. Kila mmoja anataka ashibe. Lau kana libni adam wadiyani min dhahabi labtagha ilayhima thalitha. Ndio huyu mwanadamu hashibi, ama hata siku moja atashiba. Sasa hizo vitu zinakwenda zikimalizika. Anasema mwenye tabaraka, wama huznahu min hilin wa hilmi yuwazza'u fil banina wa fil banati wa fi man lam nuahhiluhu bifalsin wa qimatu habatin qabla al-mamati. Wama huznahu min hilin wa hilmin yuwazza'u fil banina wa fil banati. Fahamu na uelewe vizuri sana. Ma husnahu, yale ambaye tunayakusanya, mali sawa, majumba, magari, mavazi, malazi, vyakula, vinywaji, sawa, tunakusanya, sio? Kila mmoja anachorea mstari mipaka yake, hataki mwingine avuke, sio? Azol kema juro geri majantai soso kungirta kumge boina mata kumjuta geri majantai donde ajantai, sio? Wama huzna, sawa. Alikuja duniani, la ta'lamuna shay'a takhrujuna min butuni ummahatikum, mlitoka katika uzao ya wazazi wenu, la tamlikuna shay'a, mlikuwa hammiliki hata senti 5, mkasaidiwa saidiwa tu, mkaoneonewa huruma hapo. Sasa imekuwa detai mafuzol kejuro geri matai ajantai ana mazu azol ke kutufogo ida to gai boy min ajantai. Hata kustiri uchi alikuwa hana ya kustiri uchi. Anasoso no na nyerkude mchango ini nyerkude sadi na aina kubasa dobu bafu go girtuto ogulo jikum no leso de jikum no top de ke kato bade. Sasa anaanza kunini ku own vitu. Sasa inaanza kuandikiwa lebo yake kwamba lubas de tanyerkude, sawa. Batania de tanyerkude, sawa. Ile pampas de tanyerkude mafazol dan ke shulu kate shulu dushman bije fogo, sawa. Kwa hivyo ameanza nini? Ameanza kutamalaki tamalaki viji vitu vidogo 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 vidogo, kebeta nyerkude tanyerkude tanyerkude ya galas kunto yake, sawa. Hata viji na nyingine waya dulu sakari ni deta nyerkude mata dunum fogo tabi fogo fena ni gilga tage mata nyerkude tamagiri mafi sawa. Sasa mtoto anaanza nini? Anaanza kutamalaki. Baadaye kidogo anabalighi na anazidisha zidisha urefu, kima yake inakuwa sasa yeye ndio anamiliki vitu hapo. Sasa anaanza kuwatangazia watu, bana, deta hii, deta hii, deta hii, hii ni yangu, hii na hiyo ni yangu, na ile pia ni yangu, usijaribu kugusa ile ni yangu. Unaona? Wama huznahu, anasema mwenye tabaraka, ma huznahu, na yale ambaye tumekusanya, min hilin wa hilmin, katika hali ya halali na katika hali ya haramu. Maana kusanya huko na mwingine potelea mbali, hataki kujua hiyo mali ni ya halali ama sijui sio ya halali. Ye madamu atapata hela basi. Sasa haya masala ya kwamba innal halala bayyin wa innal harama bayyin, hadithi ya Mtume anamwambia de ana mazafu sadi dina mjabu baadaye sadi anazafu gurush tu andilikuwa gurush kefeni, sawa. Sasa anakusanya ya halali, anayekusanya na ya haramu, anachanganya yote, ya kudhulumu, ya kuiba. Anasema mwenye tabaraka, hizo mali ambaye tunazikusanya hizo vitu ambazo tunazikusanya, mwisho yake ni vipi? Yuwazza'u fil banina wa fil banati, Mwisho ya siku mali hizo, vitu hizo wanagawiwa kina nani? Watoto wa kiume na watoto wa kike. So, kwa maana ya kwamba haendi naye kaburini, hatutamruhusu, hapana. Lazima afanye nini? Abakishe hapa nyumbani. Kuna watoto wa kike hapo na watoto wa kiume, ambaye imekwisha nini? Imekwisha wekwa kwamba atakachobakisha hiyo ni haki ya hawa watoto na itaingia katika orodha nzima ya nini? Ya mirathi. Sasa watu wengine pia hapo wanafanya fanya na mjanja, sawa? Gida khalu yala nini almata babade kaman gol gezo shunu keri mali ta babade. Sawa? Wengine wanajitokeza tokeza hapo, na huyu pia alikuwa ni mume yangu, na hata tuna watoto watatu pamoja na yeye. Yoma alikan babade fi hai kulikuwa hakuna namna hiyo. Huyu alikuwa ni mke wa gizani. Sasa amejitokeza, ametoka kwenye mwangaza baada ya nini? Baada ya marehemu kufa. Kwa ajili gani? Anataka tauzia afanyiwe na yeye. Wako hawako? Tunaona ama tuwaoni? Nyekude kalmata, nyekude kalmata babade. Nyekude dusu nyekude. Sawa? Zaman tajojule dusu nyekude makelemuna babade. Laman baden yoki jarfu ala tara mara de kan fi mashnu mabadma. Kalas nika kutuo, kalas joji sobo, luluka anasala. Tadi kita bas malish tu kera kune. Unaona huyu mtoto ana haki hapa? Hana haki hapa. Yuwazau fil banina wa fil banati, tena itagawanywa wa fi man lam nuahiluhu, hata na yule ambaye hakuwa katika familia hiyo. Hizo hela zako, hizo mali watagawanyiwa, upende usipende, utake usitake. Sasa imekuwa la chumwini de nyekude koralisi olomo koralisi guro olino wala mogo olino. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hatuna ile nini, hatuna ile nafsi ya kukinai, ndio maana tunakusanya usiku na mchana. Hatuna ile nafsi ya kutosheka, ndio maana tunakwenda mbio usiku na mchana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa alghina an kathrati al-aradi walakin alghina ghina an-nafs. Utajiri sio wingi ya kuwa na vitu, hapana, bali utajiri ni utajiri ya nafsi kukinai, nafsi kutosheka. Sawa? Tafuta maluma mameda, alhamdulillah. Sawa? Munu kala sote maluma mameda iko sawa. Sasa ikitokea yomun min ayami shukuru, alhamdulillah. Sawa? Usianze kulalamika desa hii kabla de bana. Sasa mtafuta maluma mamede desa iko nani? Tosheka. Hiyo ndio kisma. Wale ya kisma take barabara na kisma ita yom tanani. Sawa? Laysa al-ghina an kathrati al-arad. Utajiri sio kuwa na vitu bwana. Wangapi wanazo vitu pale na bado tu wana nini, wanakusanya. Wewe angalia hao matajiri. Sawa? Kuna siku wanasema ya kwamba sisi tumekwisha tosheka, tumekwisha choka. Hakuna. Bali anataka zaidi na zaidi na zaidi. Ndio tajiri huyu? Huyu sio tajiri, huyu ni maskini. Maana tajiri ni yule ambaye amekwisha tosheka, hahitaji tena, sio? Ndio maana Imam Shafi anasema Imam Shafi, raaitu alqana'ata ra'su alghina fasirtu biadhyaliha mumtasika fala dha yarani ala babi wala dha yarani ala babi fasirtu ghaniyan bila rihabi.
Sema Imam Shafi, raaitu alqanaati rasul ghina, niliona kukinai, nikaiona, nikaisawiri, nikaipata ya kwamba alqanaa rasul ghina, kutosheka ndio kichwa, ndio capital ya utajiri yote. Unataka kuwa tajiri, kuwa na nini? Kuwa na qanaa. Sasa Imam Shafi mahesabu yake yalikuwa ya haraka sana, akasemaje? Akasema fasirtu biadhyaliha mumtasika, nikawa nadakia, nadandia hiyo mkia ya qanaa, nashikilia hiyo mkia ya qanaa mpaka kwa maana ya kwamba popote ambapo qanaa inakwenda mimi navutana na qanaa. Maana katika hali yote ya kimaisha inayotokea tokea, mimi na nini na nagandia hapo katika nini, katika qanaa, natosheka. Sawa? Demikian kafanya wale gari watu miskin. Sawa? Wale gari watu miskin. Yuko na hizo zote lakini bado. Sawa? Jamaa na mamilioni lakini barabarani bado anauza na anauza peremende. Sawa? Anauza na manjugunjugu barabarani, ni milionea. Wale munde gari watu miskini. Wopi mtu miskini. Sawa? Fasirtu biadhyaliha mumtasika. Imam Shafi anasema kwamba nikawa mimi nadandia, nashikilia shikilia na mkia ya nani? Mkia ya qanaa. Kila pahali qanaa inakwenda mimi naye. Fala dha yarani ala babiha wala dha yarani ala babiha. Imam Shafi anasema nikakosekaniwa kuonekaniwa katika na milango ya watu, na hamna yeyote alikuwa akiniona mlangoni kwake, eti nakuja kuombaomba saidia nale mafutari na saidia nale pubatari na ambapo nitakumina tamenda alfami. Fala dha yarani ala babiha wala dha yarani ala babiha, nikawa hakuna mtu ananiona nikija kwake mlangoni kwake kuja kumuomba chochote, pamoja na kwamba sina, lakini niko na nini? Niko na moyo ya kutosheka. Fala dha yarani ala babiha wala dha yarani ala babiha fasirtu ghaniyan bila dirham. Imam Shafi anasema nikawa ni tajiri, tena tajiri wa bila senti tano. Watu wananiita tajiri. Unajua yule Imam Shafi tajiri, unajua yule Imam Shafi tajiri, yule jamaa tajiri. Sababu gani wanamuita tajiri? Kwa sababu hakuna hata siku moja wamemuona mlangoni tajiri akija kuombaomba. Sasa ukikosekana kwa mlango ya watu, ukikosekana huko katika kuombaomba, watu wanakuchukua nini? Dote ya tajiri ni kibra. Sawa? Hao ndio matajiri wa kibra. Lakini kibra je mengi si tajirini. Kibra je anasukulu miskinin. Sawa? Mara nyingine tunasema wazi wazi, ina na miskinin kibra hii. Kuna miskinin na watu wanazo. Fasirtu ghaniyan bila dirham. Imam Shafi anasema nikawa mimi natambulika, najulikaniwa kwa nini? Kwa utajiri, kwamba mimi ni tajiri. Lakini tajiri aina gani? Bila dirham, tajiri asokuwa na hata senti tano, lakini moyo imejaa, moyo imetosheka, moyo haibabaikia watu. Moyo haipigipigi ikiona kitu ya watu, hapana. Sawa? Hiyo alqanaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bilqanaa fa innahu malun la yanfa. Alaikum bilqanaa fa innahu malun la yanfa. Jilazimisheni. Sawa? Muadopt hiyo system ya kutosheka katika nini? Katika nafsi.
Sio mingi isiyomalizika. Imam Shafi ndio huyo anasema fasirtu ghaniyan bila dirham. Watu wanamtaja ni tajiri, lakini hana hela yote. Na anasema wama huznahu min hillin wa hilmin yuwazza'u fil banina wa fil banati, yale ambayo tumeyakusanya katika halali na katika haramu, hizo zitagawiwa, watagawiwa hawa watoto wa kike, hawa watoto wa kiume watagawiwa. Kadhalika wa fi man lam nuahiluhu bifalsin, atagawiwa hata na yule ambaye hatukumuhusisha katika ukoo hiyo, hatukumuhusisha katika familia hiyo, yeye tulikuwa tukimtenga tenga, lakini na siku ya kugawiwa mali na yeye pia atagawiwa hivyo hivyo. Anagawiwa vipi? Zile mavazi zake za huyo marehemu alkan ben batali batali adike udi na oda na unaona oda yule pale basi gaidi kisenga senga yule udi kumwo koti ta mzee kalasa tasa koti de kalasa maashi udi naona anapata apati mnampa mnampi sawa. Kwa macho yenu mnaona ya kwamba ni tambara, sio? Kizungu na ile msemo inasemaje? Somebody's waste. Huh? What is it? Ndio hiyo tu basi. Yeah. Kwamba ile ambayo wewe unaona ni taka ni njaa ya kwako, ukitupa huko kwenye jaa, mwingine anakwenda anachukua anapanguza vizuri. Wewe si ile nini kuku si musta musu mustuze tejadana. Yule jamaa wa Burundi akafanyaje? Si alikutana naye huko kwa nini? Sawa, akafanyaje? Akapanguza panguza vizuri namna hiyo, akaweka kwa hisabu ya nini? Ya sapa yake, sio? Wewe kwako si uliona ni scrap, sio? Sawa? Lakini kwa yule ndio hivyo. Sasa wa fi man lam nuahiluhu bifalsin, hata na yule ambaye hatukumweka katika orodha, hatukutaraji kwamba huyu hata senti 5 atapata. Hivyo hivyo siku ya mwisho ya kugawiwa hizo, na yeye vile vile anapata. Wa qimatu habatin qabla al-maut, hata kima cha tembe moja, kama ilikuwa mali hiyo ni mali ya shambani, basi tulikuwa hatujamuweka huyu bwana katika hisabu. Wede mabilogo hata rimshidi na kwai mundu ta hata korofu sana kan nyebis dufende mundu, lakini mwisho wa siku inakuwa namna gani? Basi aliyebisebis de basi wedi kumnoli na ogi nangu nangu ina zai wedi kumnona amepata hakupata, na amepata ama hakupata, amegawia ama hakugawia. Sawa. Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema wa idha hadara alqismata ulul qurba. Sawa? Wakihudhuria hawa ulil qurba, jamaa wa karibu, wal masakin, na hawa masakin wakihudhuria katika hiyo kikao ya kugawiwa hizo vitu za marehemu. Sawa? Farzuquhum minhu, Mwenyezi Mungu anasema wapatieni. Sawa? Yo mapilimu kala saajan ta buromde. Sawa? Miyaga mduri gesimu bas nas miskinin tinin talata de mon kaman kan fi baganda de mon kan gai mon gasma. Sawa? Mon gai na mon gabla fogo buja ketin, lakini na mon ma bilogo fogo. Mwenyezi Mungu anasemaje? Farzuquhum minha, wapatieni na hawa. Sawa? Sasa sisi katika nini? Katika ile sorting, sio tunafanya sorting, sio? Jiferu feru. Sawa? Akois number 1, akois number 2, akois number 3. Yala batal number 1, batal number 2, batal number 3. Ya sawa? Sasa batal number 3 tadi farzuquhum min, wapatieni. Anasema.
Uzuri ya mali nzuri na ni ile ambaye imetokamana na mtu mzuri, akiwa ni mtu mwema, sawa. Hiyo mali aliyoacha hapo ni mali nzuri, sawa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa kisa ya nani, ya Khidri na nani na Musa, sio? Anasema amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wama fa'altuhu an amri. Wa amma aljidar, ama lile jengo lile ukuta ambaye Khidri alitengeza, sawa. Fakana lighulamaini yatimaini, ile jengo ilikuwa, ile ukuta ilikuwa ni sehemu ya jengo ambaye jengo hilo ni ya yatimaini fil madina, watoto mayatima wawili walikuwa wakiishi katika ile kijiji, ile mji. Wakana tahtahu kanzun lahuma, na chini ya hiyo ukuta kulikuwa kuna hazina ya hawa watoto. Baba mzuri huyu aliweka akiba kwa ajili ya watoto wake, pamoja na kwamba watoto walikuwa ni wadogo hawajui, na baba ndiye huyu alikufa bila hata ya watoto kufikia umri ya kujua, lakini mali ambayo ni mwema ni nzuri inabakia na haipotei. Ndio huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta Khidri aje afanye nini? Aje avumbue hiyo kheri ambayo huyu baba alikuwa akifanya. Anasema Mwenyezi Mungu, wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma. Mwenyezi Mungu alitaka katika ile zoezi nzima ya Khidri na kuvunja hiyo ukuta na kusimamisha tena, alitaka nini Mwenyezi Mungu? Alitaka an yablugha ashuddahuma, alitaka hawa watoto wafikie umri ya kubalighi, waweze kujua ya kwamba na hapa kulikuwa, hapa kunako nini? Kunako hazina yetu, mali yetu iliyoko hapo. Musa alikuwa na haraka, sawa, ya kuhoji hoji, sawa, na kuhukumu mambo, sio? Alimhukumu nani? Alimhukumu Khidri wakati Khidri alipo nini? Alipovunja ile ukuta na kuanza kutengeza. Akamwambia bwana Khidri, bwana Musa, vipi? Hao jamaa ndio kama hivi, sawa? Tumekuja hapo na tumeteremsha ukuta chini, sawa? Tukafinyanga na udongo, sawa? Sasa tunapandisha ukuta. Hao mabwana hata maji ya kutuyayusha kwa hakuna. Hao watu hawafai hao. Tumewafanyia kazi hapo, hata maji hakuna. Khidri akamwambia, bwana, tuendelee na kazi, sawa? Malipo yetu ni mbele mbele huko, sio hapa, sawa? Sasa Khidri alipofanya kazi hiyo ikanini? Ikanusurika na ikahifadhika hazina ya wale watoto, sawa? Haikupotea. Ile jengo lingeporomoka, wangepata wapi hao watoto haki yao? Wasingepata. Sasa ndio ilibidi Khidri afanye nini? Asimamishe hiyo ukuta tena. Sasa wa fi man lam nuahiluhu bifalsin wa qimatu habatin qabla almamat, watagawiwa hizo mali wale ambaye sisi hatukuwahusisha hata kwa senti 5, hata kwa tembe moja, lakini mwisho wa siku wanapata nini? Wanapata fungo kutokana na hizo vitu ambazo sisi tulikuwa tumekusanya duniani kocho kocho. Na anasema mwenye Tabaraka, watansana al-ahibbatu ba'da ashri waqad sirna 'idhaman baliyati ka'anna lam nu'ashiruhum biwuddi.
Vipenzi, kwa muda ya karibu sana baada ya kumzika huyu marehemu baba, basi tena siku tatu tunafunga karamu ya siku tatu, sio? Tunaongezea ongezea kidogo extension nyingine 7 tunafunga, sio? Baada ya 7 ingine 40, sio? Tunafunga pilau, sio? Baada ya hapo basi kalas, hamna tena kutajwa tajwa huyu baba hapo ndani ya nyumba, hamna kumbukumbu ya huyu marehemu tena hapo ndani ya nyumba. Tansana al-ahibatu ba'da ashrin, baada walisema baada ya siku 10, baada walisema baada ya muashara. Alikitangamana na wao huyu baba kwa mapenzi ya hali ya juu sana. Hawa walikuwa ni watoto wake, hawa walikuwa ni mandugu zake, hawa walikuwa ni marafiki zake, huyu alikuwa ni mke wake, hawa walikuwa marafiki chanda na pete. Lakini tansana baada ashrin, urafiki umekwisha, hamna tena urafiki. Wewe ulikuwa tayari kufa kwa ajili ya marafiki yako, sio? Lakini sasa wako wapi? Wako wapi? Angalau wajitolee mahanga kwa ajili yako, wamalize na wewe japokuwa siku moja ndani ya kaburi. Wako wapi? Wamekwisha kukusahau. Tansana al-ahibba, hawa ambaye wewe unapiga kifua, hawa ni vipenzi vyangu, dole ya domtai, hawa wako wapi? Tansana, watatusahau baada al-ashr. Maftan dom tena, maftan dom dom moyo ali mafi asode kalas min jo kabri na ta dom magitana no baden fen dom moyo de wode kalas ma tena sawa. Baada ya mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu, basi kwisha. Hata rahmit kulu mabagara nita sadi agara rahmit na nafsi take min sade mata stene keja agara nita rahmita mabija agara nita ni saa itu bana chukua kwa na rahmit ga gara shunu ha musga gara surata Quran de sawa ha ga gara surata Quran de umushi kutu ho shunu ho tomus bas agara nita Quran take agara nita rahmit take kamal Ramadan de كويس agara nita rahmit take Quran tamam من بقرة لما الناس مس سيدنا كمان أنت رحمة لنا غاغر كمان ما غاغر قرآن كاملة. نكير متى قرآن خدمشة قرآن ما جي خدمة قرآن حتى ما جي خدمشة خدمشة قرآن دي خدمشة نفنت مس من بقرة لما سورة الناس مس دي أقدر لكن تقدر تنغا كمان ها ولا تكنجي قرآن دي فايدة دي شنو كنجي با أجزاء قرآن دي na makan karama de munia gagara kila gilusu na ku wadi na wala lakini hataki kusoma hiyo. Tunataka ile ya nini? Ya robo ile. Nami na tena sawa kul ya kafirun sawa. Tansana al-ahibba baada ashrin, baada ya siku 10 imekwisha, hamna tena. Rahmiti bija shunu bija limuo bakanwa maamwati tanas wadin ta biji kafati amwati muslimin ta ofi fi shunu ofi fi hisab ta kafati amwati muslimin bas. Hiyo ni kama wewe hujasoma rahmiti yako sasa, baadaye unawekwa with the others. Sawa? Sasa hawa tansana al-ahibba baada ashri, hapo qad sirna idhaman baliya, baada ya hizo masiku ambaye jamaa hawa wametusahau sisi, hali yetu huko ni vipi? Sirna idhaman baliya, tumekusha kuwa mifupa yaliyotakalika, mifupa yaliyosagika sagika, tumekuwa mifupa zilizooza.
Sirna idhaman baliyat kaanna lam nuashiruhum biwuddi, kana kwamba hatukutangamana na hawa watu kwa mapenzi, kana kwamba hatukuamiliana na wao muamala ya undugu na ukoo na ujamaa, kana kwamba hatukutangamana na wao matangamano ya mapenzi. Hawa wametugeukia tu ghafla tu namna hiyo, ni kama watu ambao tulikuwa hata hatuna uhusiano na wao, wametubeba juu juu, wakaenda wakatupa ndani ya shimo huko, wakaishia. Kaalam nuashiruhum biwuddi, ni kama hatukuwa na mapenzi baina yetu. Maana wale watu ambao wana muamala ya mapenzi baina yao hawafanyini mambo namna hiyo. Tongibeba zolo unaona tukumoja dofu dofu na tukumaje. Hiyo ni mapenzi aina gani? Anasema mwenye Tabarak, ka'an lam nuashiruhum biwuddi sirna idhaman baliyat, baada ya sisi tumekwisha kuwa ni mifupa yaliyotakarika, mifupa yaliyosagika, basi ka'an lam nuashiruhum, wametuacha. Leo hata hatuna wakati. Sawa? Baada ya sala na kuwaombea hawa wazazi, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi'. Hatuna wakati. Kweli kalas mutu to kalas kalas. Maana kiyama to kalas wiki. Sawa? Unasubiri kiyama, ngoja. Kiyama ni kifo ya kila mmoja katika sisi. Ikifika kifo basi ndio kiyama. Hiyo ingine hiyo subiri Israfil afuzie panda. Qad sirna idhaman baliyat ka'an lam nu'ashiruhum biwuddi, wanatufanyia muamala ambaye sio ya kimapenzi, sio ya kiundugu, sio ya kiudamu. Hapana, hiyo ni muamala ambayo haifai. Hiyo ni wanatufanyia unyama. Walam yakun fihim khillun muwadi, wala ndani mwao hamna roho ya mapenzi hata kidogo. Ndani mwao hamna muwafaka ya urafiki na undugu. Hapana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqun, marafiki siku hiyo watakuwa ni maadui baina yao wao kwa wao. Sawa? Si hapo duniani wewe uliona kwamba yeye ni chanda na pete yako, basi akhera atakuwa ni adui na wewe. Anasema shair, falau lam yakun shay'un siwa al-maut wal-bila wa tafriqi a'dha'i wa lahmin mubaddadin lakunta haqiqan ya ibn adam bilbukai ala naibati ad-dahri ma'a kulli mus'idin. Falau laiti lam yakun shay'un, hakungekuwa kuna chochote katika maisha hiyo, siwa almauti walbila, isipokuwa ni mauti tu na kuoza, wa tafriqu a'dha, na kufarikiana kwa viungo, wa lahmin mubaddada, na nyama zikakatika katika vipande vipande, basi lakunta haqiqan ya ibn adam, kwa uhakika wa mambo ewe mwanadamu ungalikuwa bilbukai, kwa machozi, ala naibati dari, ungalikuwa na kwa ajili ya misiba na mitihani ya dunia hiyo, ungalikuwa unalia na Ya dunia hiyo, ya uhai hiyo, ni kwamba tuliumbwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kifo. Ni pale Mwenyezi Mungu anasema tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta. Ametanguliza Mwenyezi Mungu kuumba nini? Mauti ndiyo kwanza, thumma alhayat. Mauti ndio umeumbwa kwanza, na ndio mimi na wewe sote tulikuwa nini? Tulikuwa maiti, kulikuwa hamna nini? Hamna taarifa za habari. Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, haikupita dahari miaka nyingi, millennium nyingi sana, haikumpitikia huyu mwanadamu. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chenye kutajika. Huyu mwanadamu na urefu wake na upana wake na mili yake, na alikuja juzi tu, miaka ya juzi juzi tu hapa. Wamezaliwa na miaka ngapi? Umezaliwa na miaka ngapi? 72. Unaona, 72 ni juzi. Sawa? 72 ni juzi tu. Tunaweza tukahesabu, sio? Na tupate nini? Tupate jumla, sio? Sasa kabla ya 72 huyu jamaa alikuwa hayuko. Kulikuwa hamna kumbukumbu yake. Kulikuwa hata hamna kutajwa tajwa ile jina. Hili jina imechukuliwa sijui ni ababu wangapi. Lianza kwa kuno na de kalma kalma to. Asma de kantaki kalma taki. Nikitumi na asma dala sijui na musu ya la bakune. Tamaja ma asma taki package tu. Mafi. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chenye kutajika huyu mwanadamu. Miaka nyingi zilizofutika huko nyuma hakuweko. Sawa? Alikuja juzi huyu mwanadamu. Ndio tukajua kwamba ndio tukasikia kwamba kuchua de na mirikugi kore fo. Hiyo nyumba ilikuwa giza. Watu walikuwa wasemeshane hapo, unajua? Ndoa ikiwa bado moto moto sana wai kadas mafu mirikugi kore mwenye chua deni kila waji gambo na kuena shuni hapa tai, sio? Inakuwa namna hiyo, sio? Kila mmoja anamkodolea kodolea mwenzake macho. Ita kunta ya wala na aya. Bikunta ya mabuere tu wala na mabuere muso. Kila mmoja anaanza kumshukushuku mwenzake, sawa? Kuna wazazi huko pia wanachangia. Nyekunde na de kalas karasa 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 jasana tinin na magaina. Na bikun nao do na nao do fi tiral batal musu. Sasa hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Alikuwa hayuko huyu mwanadamu, alipatikaniwa hivi juzi tu. Sasa amekuja sasa amejifanya ndio mjanja, yeye ndio anajua kila kitu. Magikele mno. Hiyo swala ya Mwenyezi Mungu anaswalia Ramadhani. Sawa? Ukimkumbusha kwamba hiyo swala ni tano, sio Ramadhani hata Ramadhani, ana mazo na shunu zifirilisal kako maana karas jasi siku bado maana. Ambi seli salata hiki. Unaona huyu mwanadamu amekuwa sasa mkorofi, amekuwa mjeuri. Sawa? Amekuwa anapandisha hasira na watu kwa sababu wanamkumbusha na ibada yake kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa hivyo hawa ambaye umewafanya kwamba hao ndio watu wako, hutaki kuwatenga, basi elewe kwamba watakuja kuchukua wako. Na mauti ni nini? Anasema almautu huwa mufaraqatu ruhu min aljasadi. Mauti ni kutengana roho na nini? Na kiwiliwili. Mwingine amesema almautu huwa inqita'u ta'alluqu ruhu biljasadi, kukatika mawasiliano ya baina ya roho na nini? Na kiwiliwili. Sawa? Unaona ile simu ikikosa nini? Ikikosa betri na betri ikawa haina moto, kuna mawasiliano hapo? Si ndio hivyo?
Ndio mauti na roho ya mwanadamu. Sawa? Hiyo roho ndio betri ndani. Sawa? Na credit yote huko ndani. Sawa? Ikitolewa hiyo roho basi hakuna function. Hiyo simu hiyo. Unaona hiyo? Hiyo simu hiyo. Hiyo haina. Sawa? Sasa kabla hatujafika huko, turejee kwa nani? Turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam? Turejee marejeo ya nini? Ya kihakika. Sawa? Tusimfanyie Mwenyezi Mungu istizaa, hapana. Mungu sio kufanyiwa istizaa. Sawa? Hana ukoo na sisi, hana ujamaa na sisi. Mwenyezi Mungu adhabu yake ni shadid, alim, muhin. Zote hizo ni sifa na ya adhabu ya nani? Ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Laqad ana at-tazawwud in aqalna wa akhdhu al-'adh min baqi ash-shabab فعقبى كل شيء نحن فيه من الجمع الكثيف إلى الشتات. وما هزناه من حل وحلم يوزع في البنين وفي البنات وفي من لم نؤهله بفلس وقيمة حبة قبل الممات.